Mitigation, we are ready to deal with it immediately.
Na sasa tuende kwenye kaunti ya Kakamega, niungane moja kwa moja na mwenzangu Alan Ochanda atupatie tu taarifa kuhusiana na kung'oa nanga kwa mitihani ya kitaifa ya kidato cha 4 KCSE eneo hilo. Mambo yapoje? Mvua nazo zimeathiri shughuli ya mitihani kwa kiwango gani? Ochanda.
Naam, hadi kama ulivyotaja ni kwamba tumekita kambi katika eneo hili la magharibi, na awali umemsikia yule kaimu kamishna kaunti ya Busia Kipchumba Ruto mwenyewe alizungumza na wanahabari mapema leo, kwa sababu nakumbuka kwamba baadhi ya maeneo katika kaunti hiyo ya Busia kama Bunyala na maeneo ya Budalangi kwa muda yamekuwa yakiweza kuathirika na mafuriko wa nyakati za msimu wa mvua, ila pengine msimu huu wamekuwa na bahati kwa sababu palikuwa na pengine mikakati na mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba hapawi na pengine wanafunzi kuweza kuathirika, wawe watahiniwa wa KCPE na KCSE. KCPE ilikamilika Jumajana na pia KPSEA, na sasa hivi leo tumeona mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE umeng'oa nanga, na hii ukitizama tu nyuma yangu ni kwamba tumekita kambi hapa katika shule ya upili ya Kakamega, shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Kakamega hapa katika kaunti ya Kakamega, si katika kaunti ya Busia ila katika kaunti hii ya Kakamega, ambapo nyuma yangu ukitizama tu, kwa sababu kwa sasa hamna yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia katika vituo vya mitihani, yani examination centers. Kwa sasa si shule tu, ila ni examination centers, ambapo ni walimu wale wasimamizi, yani invigilators, na wale ambao wanasimamia, yani supervisors, na pia wale maafisa wa mitihani nchini na pia maafisa wa elimu nchini ambao wanaruhusiwa tu kuweza kufika katika baadhi ama katika vituo vya mitihani ili kuweza kuzuia pengine tishio ama mtu yeyote wa nje kuweza kuathiri utendakazi ama utenda mitihani wa wanafunzi hawa, kwa sababu katika siku za awali pamekuwa na majaribio ya watu wa nje, watu ambao wanatumia mitandao kuweza kufika hapa na pengine kuwaweka wanafunzi ama watahiniwa katika majaribu na kuwadanganya kuwa wana mitihani. Na hivyo mikakati hiyo ni kuweza kuhakikisha kwamba pengine watu ambao hawahusiki moja kwa moja au kwa njia nyingine na pengine ukaliaji wa mitihani hii ya kitaifa hawawezi kuruhusiwa, na hivyo tumeweza kukita kambi nje ya lango hili. Pia tumekuwa tukiweza kuendelea katika shule nyingine kama shule ya upili ya wasichana ya Mukumu, tumekuwa katika shule ya upili ya wasichana ya Sulumeti, shule ya upili ya wavulana katika St Peter's Mumias, na hali ni shwari. Ndio hali ya anga, ukitizama tu nyuma yangu ama ukitizama angani, huwa mvua huonekana ama hushuhudiwa mapema sana, mwendo wa saa 7, saa 8, saa 9 na alasiri mvua huwa hushuhudiwa sana, ila tu mafuriko hayajakuwa yakiweza kuathiri, na pia pengine zile mbinu za usafirishaji wa zile mitihani haujaweza kuathiri. Na hivyo tunaweza kuripoti kwamba katika zile shule tulizoweza kuzuru, mitihani ama shughuli ama zoezi la mitihani limeng'oa nanga bila bugdha na hamna mushkili wowote ambao umeweza kuripotiwa katika zile shule tulizoweza kuweza kuzuru. Na pia kumbuka kwamba tumekuwa tukizungumza na yule ambaye ni mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kakamega, Bi Helen Nyang'au, mwenyewe ametuhakikishia kwamba hamna la mno. Lakini ikifika jioni pengine tutakuwa tumeweza kuzuru shule zote na kuweza kuona iwapo kulikuwa na mwanafunzi ama wanafunzi walioweza pengine kupata hitilafu ama kuweza kupata vizingiti wakati wakiandika mtihani, kwa sababu katika mtihani wa KPSEA ama ule mtihani wa KCPE kunao baadhi ya wanafunzi katika kitengo hicho waliweza kuwa wakiandika mtihani yao wakiwa katika vitanda vya hospitali, wengine walikuwa wamejifungua, wengine hata kulikuwa na yule ambaye aliweza kufariki katika kaunti ya Busia siku ya mwisho ya mtihani huo. Na hivyo ifikapo jioni tunataraji kwamba hamtakuwa na la mno kuweza kuwa kizingiti kwa wanafunzi hawa ama watahiniwa hawa kuweza kuandika mitihani yao. Na hivyo hadi tutakuwa tukizuru kaunti zote, Busia, Vihiga, Kakamega hapa na pia Bungoma, kuweza kuarifu tu watazamaji wetu kinachoendelea hapa, iwapo mtihani unaendelea bila bugdha au la. Hadia.
Shukran mwenzangu Alan Ochanda. Kama ulivyosikia mtazamaji, kaunti ya Kakamega mitihani pia imeng'oa nanga na hali ipo shwari, usalama umedumishwa na vilevile wanafunzi wote ambao walijisajili wanatarajiwa kuweza kufikiwa na mtihani huo kwenye